Hatimaye The Golden Voice mitamboni, nipo hapa on air. Leo nipo mitamboni na mnguli wa mziki hapa nchini Marekani ambaye anajulikana kwa jina la BIN JUSTIN KS, all the way kutokea Gapa Production, CEO wa Gapa Production. So leo tupo naye mitamboni hapa, tutakwenda kuzungumzia mambo machache sana ambayo yanahusiana na kuahirisha kwake album yake ambayo inakuja Disemba 4. Hapa tupo na BIN JUSTIN KS. Ni aje mzee baba?
Fresh mzee baba, shwari?
Shwari. Mambo anasemaje mzee?
Niko fresh bro.
Hapa ni BIN JUSTIN KS all the way kutokea Gapa Production, CEO kabisa. Vipi shughuli na harakati za muziki zinaendaje?
Kama unavyoona tunazidi kupambana kila kukitwa mzee wangu.
Naam. Ndio. I say, naona wewe ni mtu ambaye una siku hizi wanakuataki sana na mashabiki kwamba BIN JUSTIN unachelewa sana kutoa ngoma. Nini tatizo la wewe kuchelewa kutoa ngoma kama hivi?
Mashabiki wao wanatamani hata kila siku baada ya wiki moja au baada ya wiki mbili wanatamani uachie ngoma nyingi.
Naam. Mhm. Naam.
Wanaamini hivyo, wanataka iwe hivyo. Na wakati mwingine sometimes ukiwa mtu wa kuachia achia ngoma sana sana, hata pia kwa upande wao inakuwaga sio nzuri kihivo.
Naam. Naam.
Na kama vile mwisho wa siku utakuta like hata kama ukitoa ngoma wanahisi kama yani sometimes utakuta wanachukulia kama vile ni episode fulani.
Ndio.
Ushaona bana. Kwa sometimes inatakiwa mashabiki pia watumisi nini.
Naam.
Najua wengi sana hawakunizoea kukaa kimya kihivi.
Yes.
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya ngoma back to back sana kama unavyojua 2020, 2021.
Naam. Mhm. Yes.
Lakini kidogo mwaka 22 kidogo nimekuwa na ma delay nyingi nyingi kihivo.
Naam.
Ila kitu kizuri kuja kwa utaratibu.
Naam. Aise, labda watu wanadai labda kidogo hela mfukoni hamna.
Iko hivyo.
Labda upo unaweza tuambia nini? Kuna watu wanadai kwamba labda hela mfukoni hamna, so ndo maana maratiba zinakuwa mengi mengi sana, sijui oh, nitatoa hivi nitatoa hivi. So labda upo tufafanulie kidogo, labda hela mfuko hakuna kweli, mashabiki zako wakusaidie nini?
Na hela ninazo, hela zipo.
Mhm.
Sema si unajua muziki ni kujipanga bro.
Ndio. Naam.
Muziki ni kujipanga. Sio tu kwa sababu
Mm.
umepata hela tu hapo hivyo bwana, kesho tunaingia location, hamna mtu kama hiyo.
Ndio.
Kwani jana imagine mimi na vitu vingi sana bro.
Yes.
Mimi bado wa kwanza ukiangalia vizuri siku hizi sana focus sana TV na TV ya Gapa TV.
Mm. Mm.
Focus sana TV na nataka nihakikishe TV tayari imeshakuwa imekuwa kubwa, imeweza kujibeba yenyewe, yani bila hata nguvu yangu mimi TV naenda.
Ndio. Ndio.
Kwa bado nipo huko, bado napambana hivi hapa hivi.
Mm.
Sara kuna announcement ambayo itakayotoka kuhusiana na TV kuingia hapo Nyarugusu Camp katika live zote zile panda hapa Marekani pia kidogo uliona watu walistop hivi tena nataka tena warudie kama kawaida.
Ndio. Yes. Oh, hongera sana. Mm. Ndio. Yes, sir.
Pia na watangazaji tofauti tofauti Tanzania bado huwa utakuta na focus na TV, na focus na lebo ya Gapa Production, wasanii wangu mimi pia iko hivyo.
Mm. Naam.
Kwa hiyo sio kwamba eti labda sina hela, hapana, ila ni mipango tu, ni hela ya mipango tu.
I say, unajua hii ni sio kawaida yako kwa mashabiki zako kuona kwamba msanii wao kama BIN JUSTIN kuachia ngoma baada ya miezi kama sijui misaba huko au vipi. So wanazoea sana miezi mitatu mitatu, nafikiri kama sijakosea, unakuwaga unaachia ngoma back to back.
Ndio.
Kwanza hongera sana kwa kufungua TV yako kule Nyarugusu. Ni kitu kikubwa sana kutanua TV yako ifike mbali, na ni jambo jema sana, na tunaona kwa hili unavyofanya kazi, unavyopambana kwa kuhakikisha TV yako inafika mbali.
Shukrani. Shukrani.
Kwanza hongera sana kwa hilo.
Shukrani sana bro, shukrani sana.
Na ndio.
Unajua wachache sana ambao wanampa mtu hongera, ijapokuwa watu wengi wanaona ninachokifanya, wanaona hivyo, lakini usitegemee sana hongera nyingi sana kutoka kwa watu, ila wengi wanaona ndio hivyo tena, ila wachache sana ambao wananipatia hongera.
Yes. Mm, naam. Ndio. Mm, ndio.
Pia na mimi pia nazidi kuwashukuru na kuwapongeza kadri wanavyofanya, wanavyosupport, wanavyonipongeza, na imani tutafika mbali tu.
Ndio. Mm. Mm.
Yeah, iko.
Yeah, Ndio. Kama wiki kadhaa zilizopita au tuseme mwezi mmoja uliachia ngoma uliomshirikisha ndugu yako anaitwa Alkadamu. Oh, tuseme Alkadamu amekushirikisha wewe kwenye ngoma inaitwa Dunda. Na mkasema mkakuja kutangaza kwamba siku za hivi karibuni video inakwenda kutoka, lakini mpaka sasa hivi kumekuwa ukimya mrefu sana kuanzia kwa Alkadamu pamoja na wewe Bin Justin.
Ndio.
Tuambie nini ambacho kipo nyuma pazia?
Video ya Alkadamo ilitakiwa ishutiwe kwanza last week, lakini kuna vitu fulani ambavyo tulikuwa tunavitegesha vitufikie.
Ndio. Ndio.
Tayari vimeshafika kitambo na viko hapa Georgia sasa hivi, na nafikiri this Saturday tutakuwa tuko location mida ya usiku usiku kama hivyo.
Ndio. Ndio. Yeah.
Nafikiri kila kitu kimeshakuwa nafasi yake, watu wategemee kutoka ya Alkadamo pamoja na mimi.
Ndio. Ice. Sawa sawa.
Yeah.
Kuna ile ambalo linaendelea la mtu ambaye anaitwa Nelly wangu, ni mtu ambaye anakuataki sana kwenye peji zake za Instagram, mara anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Hivi hiyo kitu wewe unaipokeaje kwa mfano?
Kitu gani?
Nelly wangu ni mtu ambaye ni mtu ambaye anataki watu wasanii mbalimbali, kama unafanya kitu kibaya au una do something wrong, kitu kama hiko. So ni mtu ambaye anakuataki sana. Na majuzi juzi hapa aliposti ngoma yako ya Ilegeze. So wewe kitu kama hicho huwaga unakipokea vipi?
Mimi naheshimu kila binadamu ambaye anazungumzia kwa mabaya au kwa mazuri kuhusiana na negative comment, positive comment.
Ndio. Naam.
Mimi kila kitu na push it bro, kwa sababu nafikiri ukisikia mara nyingi sana interview zangu mimi kwanza, mimi bro, nikwambie kitu kimoja,
Naam.
sio kwa ubaya,
Ndio.
msanii wa kwanza kuzungumziwa mazuri au mabaya, huenda labda mimi naweza kuwa kwenye wale wasanii watano au watatu au wawili au mmoja ambaye anazungumziwa sana kwa mazuri au kwa mabaya.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Mimi wasio mtu wa kubishana na nafsi ya mtu
Naam.
wala kupinzana na mtu kufuatana na ukweli ambao anauamini yeye.
Ndio.
Mimi siwani huwaga, mimi sinaga msanii wa hivyo na sikuwagi nabishana na mtu yeyote yule kwenye mitandao ya kijamii akini challenge aniambie Bin Justin hajui kuimba sawa, unashindana fulani sawa, hapo kidogo sawa, yani kila kitu kwa ni hivyo hivyo tu, iwe kwa uzuri iwe kwa ubaya, inakuwa ni hivyo.
Naam. Yes. Yes. Ah, okay.
Kwa mimi na push sana kile kitu ambacho anachokifanya Nelly, sio kwa ubaya.
Ndio.
Nafikiri anatoa fakti zake ambazo anaamini yeye kwake ndio hizo hivyo.
Ndio.
Na kuna watu wengine ambao wanamwamini 100%, kuna watu wengine kidogo wanamwamini 50%, na kuna watu wengine ambao wanapinzana naye.
Ndio.
Iko hivyo.
Ndio, ndio.
Kuna watu wake ambao tayari ameshakuwa nao ambao wanamfollow na wanaamini kila ambacho anachokiongea, iko hivyo.
Ndio. Ndio.
Na kuna watu wengine wanaona tu kama ni meyeyusho tu.
Hivi wewe unaamini kwamba anachokiongeaga Nelly wangu ni kitu cha ukweli au ni mieyusho kama kwa upande wako wewe?
Kama nilivyokuambia, mimi naheshimu kila binadamu yoyote yule ambaye anazungumzia mimi kuhusiana na muziki wangu, kwa ubaya wala kwa uzuri.
Naam.
Unasikia bro?
Naam.
Kwa mimi sio msanii wa kujaji. Kwa nini mnifanya hivi? Hivi ushawahi kuona mimi labda naanza kubishana naye kwenye makomenti wala kubishana na mtu? Kama leo hapa hivi nishatukana na watu wangapi?
Hamna.
Kama watu 4 leo wamenitagi kwenye nani zangu nini, lakini hauwezi kaona mimi nimejibu chochote kaka.
Ndio.
Sababu mimi najielewa na najua msanii ni lazima uzungumziwe.
Ndio.
Unasikia bwana, sio wewe, sio nani, wewe sio Yesu. Eti labda utazungumziwa kizuri.
Hata Yesu pia aliteswa.
Hata Yesu pia walimtemea mate.
Kweli.
Iko hivyo bro. Kwa mimi na push sana ambacho anachokifanya brother, aendelee kufanya vile, ya iko hivyo.
Naam.
Ya kwa sababu unajua sometimes industry inatakiwa kuwa hivyo.
Sawa sawa. Kweli kabisa.
Napenda sana ambacho anachokifanya, na aendelee tu, asikatiwe tamaa na watu wengine.
Ndio.
Kwa sababu sisi watu tulisimama na mpaka sasa hivi tunazidi kufocus mpaka hivi tuko hapa yani.
Oh.
Yani ndio hivyo tu bro. Naweza kusema tu aendelee.
Kwa wewe mtu akikuchana kwamba Bin Justin hujui kuimba kabisa, huu uaga umind kabisa. Yaani unaona tu.
Mimi kwanza huwa napenda sana.
Ndio.
Mimi napenda sana mtu kuni challenge kwa njia yoyote ile. Kwa ubaya wala kwa uzuri, mimi napenda sana ya. Mimi huwa sio mtu wa kufocus na mambo ya kitandao. Mimi nafanya mimi kama mimi tu bro. Kuna watu ambao wananiambia eti hawezi hajui kuimba, bora kalime kuanzia mwaka 2017.
Wameweza kuniambia hivi mpaka sasa hivi niko hapa tu na wanazidi kupiga makelele. Na ndio maana nikwambiaga hivi mpaka sasa kuna watu ambao wanaamini BIN JUSTIN hajui kuimba.
Ndio.
Mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanaamini BIN JUSTIN haujui muziki.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi kuna watu wengine ambao wanaamini wale watu wasanii wakubwa kina Burna Boy, kina Wizkid hawajui kuimba. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanaamini. Kwa hiyo huwezi kubishana na nafsi ya mtu.
Ndio.
Hauwezi kubishana na nafsi ya mtu hata ufanye nini bro, hata ufanye nini. Nakwambia hata Mungu aje hapa duniani.
Ndio.
Kuna wengine wanapata hata sio yeye anadanganya.
Kweli kabisa.
Iko hivyo. Yeah, iko hivyo.
Mara pap BIN JUSTIN akadelete posti yake ambayo aliposti kwamba anakwenda kuachia albamu yake December 4. So hicho kitu kimewachanganya watu wengi sana, na watu wengine wamechukua comment kubwa, wamesema kwamba BIN JUSTIN ameanza kuwakimbia, amemkimbia mpinzani wake K-Light namba 1, na kitu kingine wakasema kwamba umekimbia albamu ya KG Telvo. Hapo una maoni gani kutuambia, na unaweza kutuambia nini kuhusiana na hilo jambo?
Mimi huwa siwezi kumkimbia Billy hata siku moja.
Ndio.
Sababu ule ni kama wangu kimziki. Miaka kama anizidi fresh, lakini kimziki mimi ni kaka yake. Unajua nafikiri nishai kusema ile neno, watu wanajua wawe wanajua kutofautisha.
Ndio.
Ukubwa kuzaliwa na ukubwa wa kazi. Unajua sometimes kuna watu wengine wanaona BIN JUSTIN ni dogo, ana miaka ngapi? Kama vile mfano anasema miaka 15 yule.
Ndio.
Sasa atakuja kumshinda mzee ambaye ana miaka 30. Unasikia sasa hiyo kwenye muziki haiko hivyo. Unasikia bro?
Naam.
Kwenye muziki haiko hivyo kiukweli.
Ndio.
Muziki ukiwa tu mkubwa kimuziki basi unatakiwa pewe heshima yako. Hata na miaka ipi haijalishi, kwa sababu wewe ni mdogo kwa miaka, lakini ukiwa mkubwa kwa muziki basi inatakiwa watu wakuheshimu kwa nafasi yako. Mimi hakuna msanii yote, mimi nakwambia ukweli, tena narudia hii neno kwa utaratibu.
Ndio.
Mimi BIN JUSTIN, hakuna msanii yoyote yule wa hapa Marekani.
Ndio.
Hakuna msanii yoyote wa hapa Marekani ambaye mimi naweza kumuogopa kuachia, nikose kuachia project yangu kwa ajili yake yeye. Hakuna msanii huyo hata siku moja.
Sasa imesemekana kwamba umemkimbia K-Light kwenye kuachia ngoma yako na pamoja na KG Telvo.
Hapana, KG Telvo kwanza.
Ndio.
Kwanza tuseme mimi nampongeza sana kwa kitu ambacho anachokifanya.
Ndio.
Anazidi kufocus vizuri. Na mimi siwezi kukimbia KG Telvo. Nafikiri bro hata Rona Akili nafikiri hata mwenyewe anafahamu, hata Rona Akili nimtumikie Bwana jamani. Kwa hiyo sometimes vitu sisi tunaongea kwenye interview, labda watu wengine hata Telvo akisikia hata interview hii sasa mimi ananigandia sijui nini, unajua.
Ndio.
Lakini sometimes tu tunaangalia macho nayo pia yanakuwa na jazma hapa.
Ndio.
Hapa hii ndio hivyo tena, lakini namheshimu sana, hongera sana kwake. Mimi ni kwamba nafikiri hivi karibuni nitaweka posta pale kwenye post yangu ya Instagram ya kwa watu ratiba rasmi ya kuachia albamu yangu.
Ndio. Naam. Ndio.
Mimi albamu nimeiahirisha kidogo kwa sababu kuna video mbili ambazo zipo nje ya hapa USA. Sasa niliona nikiachia albamu sasa hivi, ina maana nikiachia albamu sasa hivi na hizo video bado sijazishoot na ziko nje hapa USA.
Naam.
Inabidi kwanza nianze kuzishoot, alafu nitakapoachia album ili video zake ziwe, yani ina maana wakati wa kuachia video niziachie tu direct kiivo. Kwa hiyo mwezi February nafikiri hata Nelly wangu niliongea naye, ni mtu wangu sana wa karibu, niliongea naye inbox akaniuliza, nikamwelekeza hivyo, akasema kumbe ndio hivyo bro, fresh, kwa sababu kidogo tuliona kimya.
Alright. Ndio. Naam.
Kwa hiyo nafikiri mwezi wa pili
Ndio.
nitakuwa album yangu itakuwa imetoka rasmi kama kawaida.
Oh, kumbe umebadili ratiba.
Ila mwezi Desemba kidogo naona muda umekuwa ndogo sana. Sio kwamba eti labda nimewakimbia mtu, eti labda mtu ametangaza ngoma yake. Mimi ni kwa kuachia ngoma bro.
Ndio.
Acha na mimi tuheshimiane kwa hiyo.
I see. So kwa yani mashabiki zako wanatarajia kupata album mwezi wa pili. Kwa hiyo mwaka huu wote utakwisha hamna ngoma yoyote.
Mwezi wa pili album. Mwaka huu naachia ngoma ya funga mwaka. Video.
Ah, okay. Ndio.
Mwezi Desemba, yes.
So BIN JUSTIN, hapa kuna Martin na hapa kuna K-Light, unamchagua nani?
Ndio. Kwa lipi?
Kumchagua tu msanii bora wako ambao unaweza ukasema kwamba huyu ni msanii ambaye naendana naye na unaweza kufanya naye collaboration. Martin au K-Light?
Mimi kila msanii nafanya naye kazi. Kwa unajua sometimes unajua mambo ya mitandao sometimes inakoroga sana mashabiki na wanakosa kujua.
Ndio.
Mimi ni mshabiki wa kila msanii ambaye anafanya vizuri bro.
Unasikia?
Wanataka uchague.
Ila mziki sometimes unahitaji kuwa hivyo, lakini mimi kwa mtu yeyote yule ambaye atakayekuja nifanya naye kazi na nikielewana naye basi mimi nafanya naye kazi.
Basi watu wanataka uchague mmoja, uchague tu mmoja tu kati ya K-Light ije, yani kazi ya K-Light ije hapo mezani na Martin kazi yake ije mezani. Unachagua ipi, yani ipi ambayo unaanza nayo?
Birindo hajui kuimba, tusidanganyane.
Birindo ndo nani?
Basi utajua mwenyewe huku, mtajiongeza nyewe watangazaji na mashabiki. Birindo hajui kuimba na siwezi kuimba naye. Iko hivyo.
Ko wewe upo upande
Iko hivyo hivyo.
Hilo jina Sawa sawa.
Utajiongeza hapo.
Basi nyie mashabiki zenu macho kwenu. Nyie ndo mtajua Birindo ni nani na nani ni nani. Ko hapo tunashukuru sana msanii Bin Justin KS all the way kutokea Gapa Production. So labda neno la mwisho la kuambia mashabiki zako na watu ambao wanakutazama kwa muda huu au wanakusikiliza kwa muda huu, kumradhi.
Mimi bana, neno la mwisho ni kwamba hivi karibuni nakuja kumtangaza shemeji rasmi kabisa, watu wamfahamu na wamjue.
Ndio.
Na pia mimi nimefocus sana na TV, nimefocus sana TV ya Gapa.
Ndio.
Sasa siku hizi unaona niko busy sana na promote TV ya Gapa ili ifike mbali, yani
Hebu rudia kwanza hapo hicho kitu cha kwanza. Watu, hebu rudia kwanza vizuri watu wasikie. Unamtangaza nani?
Nasema hivi, hivi karibuni mashabiki zangu wajiandae kumpokea shemeji yao, wamfahamu rasmi sasa. Ushaona? Unajua mimi sometimes nakuwa mtu wa kuyumbisha mambo sana. Kwa hiyo hivi karibuni nitamtangaza rasmi.
Ndio.
Na pia siku hizi nimeegemea sana kwenye TV, kwenye Gapa TV.
Ndio.
Na support TV. Na Gapa TV itaanza kufanya kazi pale Nyarugusu Camp mwezi, tuseme this Saturday.
Ndio.
Kuna interview mbalimbali ambazo zitakazopanda za wasanii wa kule na matukio ya kule.
Ndio.
Pia hapa USA zile interview ambazo mlikuwa mnaziona zamani zimeanza rasmi kuanzia wiki hii zitakuwa zimeanza. Na pia wale ambao kwa Tanzania, wala watangazaji watakuwa na wazungumzia wasanii ambao kwa hapa matukio fulani fulani kupitia audio voice.
Ndio.
Iko hivyo. Kwa hiyo na pia Gapa Production, pia wasanii ni wengi kama unawafahamu, akina Nazda, akina Wasijo, akina Hamisi, akina Tani, akina Joshua, akina King Ney. Pia wanahitaji support yao, na pia kila msanii ana ngoma yake ya funga mwaka.
All right.
Iko hivyo. Sana sometimes washabiki wao wanajua kutofautisha
Ndio.
bifu ya kimziki na mambo mengine bro. Ila watu wategemee kupata ngoma kali kutoka kwangu. Naenda kufunga mwaka huu mwezi Desemba. Na kuna bonge la video kabisa, watu wa kae mkawa kula. Nina imani sitawaangusha na sijawahi kuangusha hata siku moja.
Yes.
Kwa mambo ni mengi sana, na mwezi February watu watadai kupokea albamu yangu ambayo inakuja kutoka hivi, ambayo itakaitwa Lips Lion.
Oh, okay, Lips Lion. I say mashabiki zake kama mnavyosikia, mashabiki wa Bin Justin KS anasema kwamba ya albamu yake inakwenda kujulikana kwa jina la Lips Lion. Na hilo jina limetokana na nini?
Hilo jina nafikiri siku nyingine tukipiga story hapo kuhusiana hiyo jina, basi nitafunguka kipata vipi.
Okay.
Lakini kwa leo labda ndio hivyo tena, tuishie kwanza hapo.
Okay, shukrani sana, shukrani sana kiukweli. Tunashukuru sana kwa muda wako Bin Justin KS Simba. Anajiita Simba bwana. Sijui ni Simba wa mbuga gani, lakini ndio hivyo hivyo. So ni Simba all the way kutoka Georgia Atlanta. Asa shukrani sana mzee baba.
Shukrani sana bro. Pamoja sana.
Haya, tunashukuru sana.